Hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwa sasa katika dunia ambayo tuko nayo na kwa Tanzania kwa ujumla, mvua ambazo zinanyesha bila kukatika, mvua ambazo zinanyesha muda wote, usiku mpaka asubuhi. Karibuni tu hapo tutashuhudia watu wakisema, wakiwaambia viongozi wa dini waende wakaombe dua ili mvua iweze kusimama. Karibuni tu hapo mtasikia. Tunapaswa tujiulize, hii mvua kama ni neema, kwa nini inanyesha wakati wote hadi wakati wa mchana? Tunapaswa kujiuliza kwa uzuri gani ambao sisi tuna, kwa matendo gani mema ambayo sisi tumeyafanya kwa Allah mpaka tuletee neema hii ya mvua. Mwenyezi Mungu tumeshamfanyikiwa kumfanyia washirika katika kila sekta, kuanzia utawala, elimu, afya, kila sekta, uchumi, tushafanikiwa kumfanyia Mwenyezi Mungu washirika. Sisi tunasema hii mvua ambayo inapiga kwa sasa ni mvua ya adhabu, kwa sababu kama mvua hii ingelikuwa ni mvua ya kheri au neema, basi ingelikuwa inanyesha mazingira ya usiku, asubuhi na katika, ili watu waende kuchuma maisha, au ingenyesha sehemu katika siku tu ili ipatikane sehemu katika siku ya watu. Lakini mvua hii imekuwa ikipiga muda wote, kwa hivyo inakuwa ni sababu kubwa ya watu kushindwa kutafuta pesa na mambo mengine ambayo shughuli mbalimbali za siku watu waweze kufanya. Hasa ukiangalia katika mazingira yetu ya Dar es Salaam hapa, watu wengi sana watu wanakwama kutafuta riziki kwa sababu mvua inanyesha muda wote. Kwa ndugu zangu, hii ni adhabu pia. Tusikariri vitu tukafikiri labda adhabu ni mpaka patokee tetemeko la ardhi. Kumbuka kipindi cha nabii wa Mwenyezi Mungu Nuhu alayhi salam, watu walikuwa wanaletewa mvua inanyesha siku zote, inanyeshaga tu mvua, wanasema ndio msimu wa mvua. Yaani watu ambao washakufa imani katika nyoyo zao wanasema ndio msimu wa mvua, kumbe Allah anawaletea adhabu ya mvua ilionyesha siku nyingi zaidi mpaka maji yakaanza kujaa katika miji yao. Kwa hivyo mwisho wa siku adhabu kama hizi zinakuja, mtu anaweza kuona ni neema. Hii ni adhabu ndugu zangu. Madhambi yamezidi kuwa mengi. Kabla tujaanza kulia na Mwenyezi Mungu kwamba mbona anatuletea mvua kila siku hivi, tuanze kwanza kujitathmini, tumeshafanya madhambi mangapi na mangapi tumeombea msamaha kwa Allah. Hii ni adhabu. Dunia imetapakaa uchafu saizi, madhambi kibao. Watu tunamkufuru Mwenyezi Mungu, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu kila kukicha. Adhabu kama hizi haziwezi kushindikana kuwapo. Tujitafakari, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi tuliyoyafanya, na tuamke, tubadilike. Tusiendelee kumkufuru, tusiendelee kumshirikisha. Tujitambue.